Jana tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2023 kwenye majira ya saa 8 hadi saa 10 jioni huko kata ya kijiji cha Nyamalimbe, kata ya Nyamalimbe, tarafa ya Busanda, wilaya na mkoa wa Geita, alitokea mnyama fisi mmoja aliyekuwa maeneo ya mashamba ya wananchi na kuanza kuwashambulia na kuwang'ata na kuwajeruhi wananchi katika maeneo mbalimbali ya miili yao. Na wananchi waliojeruhiwa ni 10 ambao walipata huduma ya kwanza katika kituo cha Nyamalimbe, kituo cha afya, na baadaye walihamishiwa hospitali ya mkoa wa Geita kwa matibabu zaidi. Na katika wananchi 10 waliofikishwa hospitali ya mkoa wa Geita, wananchi 4 waliruhusiwa na wananchi 6 bado wako hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi. Katika hao wananchi 6, wananchi watano au watu watano ni watu wa familia moja. Kwa maana kwamba kuna mama na watoto wake wawili wa kiume, wa kike na mmoja wa kiume pamoja na kaka yake. Kwa hiyo nimewatembelea asubuhi, wako ni wazima, wanaendelea vizuri na matibabu, na kwa maelezo ya daktari wanaamini kwamba leo mpaka ikifika jioni wanaweza wakawa wameruhusiwa. Kwa maelezo ya mashuhuda wanasema kuwa huyo fisi alianza kuwakimbiza ng'ombe waliokuwa wakichungwa na watoto, na wale watoto baada ya kuona fisi ametokea, wao walikimbilia nyumbani kwenda kutoa taarifa. Na fisi huyo alifanikiwa kumkamata ng'ombe mmoja ambaye alikuwa na mimba, akamjeruhi, akakata lile tumbo, akafanikiwa kutoa kile kitoto tumboni, akaenda nacho kichakani kwa ajili ya kula. Kwa hiyo baada ya wananchi kupata taarifa wakawa wanakuja, na kwa namna walivyokuwa wanakuja sasa, yule fisi alitoka kule vichakani baada ya kusikia sauti za watu, akaanza kuvamia wale wananchi. Kwa hiyo kila anayekuja kumuokoa mwenzake anavamiwa na yule fisi. Lakini tulivyopata hizo taarifa kama jeshi la polisi mkoa wa Geita, tuliwasiliana na watu wa TFS pamoja na uongozi wa wilaya Geita na tukaelekea eneo la tukio. Lakini kwa kuzingatia umbali uliopo kutoka Geita mjini mpaka ufike kwenye kijiji cha Nyamalimbe, tuliwasiliana na vituo vyetu vya polisi vidogo vilivyoko maeneo ya karibu, ambao ni kituo cha polisi Bukoli na Nyakagwe, ambao wao walifanikiwa kuwahi eneo la tukio na kufanikiwa kumuua fisi huyo kwa kutumia risasi 3. Kwa hiyo huyo fisi aliuawa na tulikabidhi kwa watu wa TFS. Kulingana na maeneo yale ni pori. Hawa fisi hatuwezi kusema kwamba tunawadhibiti kwa kiasi gani, kwa sababu ni watu ambao wanaishi maporini, ni watu ambao wanaishi misituni. Kwa hiyo rai yetu tu kwa wananchi ni kwamba waendelee kuchukua tahadhari wanapokuwa mashambani, na asiwe mmoja, wajitahidi angalau kuwa wawili watatu, ili kuweza kunusuru afya zao au na maisha yao pale ambapo anaweza akatokea mnyama mkali. Kwa sababu kwa namna ambavyo tumetembelea eneo la tukio ni mashamba wanalima, lakini mwisho wa yale mashamba kuna vichaka vichaka ambavyo ni rahisi kwa mnyama yeyote yule mkali kuweza kujificha.